Bwana Yesu asifiwe. Mumpepee Yesu hivi tuone kama mpo tayari. Amen, amen. Jamani, kama nilivyosema awali, tumeshukuru sana kufika hapa na kuwaona. Haleluya. Ilikuwa tufike hapa ni muda mrefu uliopita, lakini tulikuwa tumebanwa na mambo mengi mengi, ila leo hii imependeza Mungu tuweze kuwa pamoja na ninyi. Je, mnafurahi kutuona? Tunashukuru. Mchungaji wenu tumekuwa naye karibu ni muda sasa, na tumezungumza yaliyo mengi ambayo yeye anajua. Amen, amen. Na bado kungali mengine mengi ambayo nitaendelea kumuelekeza, kumwambia jinsi ya kuenenda katika imani hii. Amen. Amen. Unajua kikubwa katika yote ni kumwabudu Yesu Kristo katika roho na kweli, sababu mkiabudu Yesu kinyume ya roho na kweli hamwezi kuona uso wake. Haleluya. Amen. Nimefurahi kuona kanisa, jamani, ni kanisa nzuri sana. Na katika mambo yote hapa chini duniani kikubwa ni kumtumainia Yesu. Amen. Nimeona jengo. Unajua kila mwanzo daima ni ngumu hivi. Haleluya. Hata na sisi hadi tufike kujenga makanisa yale ambayo tumejenga hapa, hatukuanza katika yale makanisa. Tulianza kabisa kwenye hema. Amen. Amen. Vijana wako hapa wanajua jinsi tulivyoanza. Ilikuwa chini kwenye hema, chini ya miti, lakini Mungu akaja akafungua milango na leo tena tuko kwenye hema au chini ya miti. Ila hili tu liwape moyo ya kwamba hata na nyinyi mmeanza hivi, ipo siku Mungu atatenda makuu. Lakini kubwa katika yote ni kumwishia Mungu. Amen. Amen. Basi niwaalike tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya 3. Wakorinto wa pili sura ya 3, tutaanza kwenye mstari wake wa kwanza hadi wa 5. Kwa heshima ya usomi wa neno la Mungu, naomba kanisa lote tusimame.
Tusome Biblia.
Karibu ndugu, Wakorinto wa pili sura ya 3.
Wakorinto wa pili sura ya 3.
Ndio, kuanza mstari wa kwanza.
Inaimba hivi. Je, tunaanza tena kujisifu wenyewe au tunahitaji kama wengine barua zenye sifa kuja kwenu au kutoka kwenu? Ninyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwenu, inayojulikana na kusomwa na watu wote. Munazihidishwa kwamba mumekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa hivyo, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama.
Amen. Unaweza ukaishia hapo. Karibu ndugu Peter kuombea neno.
Asante Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tazama, tumesoma neno ambalo ni kwa ajili ya nafsi zetu. Ukabariki neno hili na kubariki mkufunzi ambaye amesimama mbele zetu, ukampake mafuta ya Roho Mtakatifu, anene kutokana na Roho Mtakatifu, nguzo ya moto mfunike na Roho wako Mtakatifu apate kumtawala na kumiliki chini ya damu ya Yesu Kristo. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana awabariki tena. Naomba nikasome basi kwanza mimi mwenyewe. Naanza kwenye mstari wake wa 3. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Na tumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Kristo Yesu. Amen. Amen. Nataka niongeze andiko lingine.
Katika kitabu cha Mathayo 5, Mathayo 5, msomaji wangu upo tayari utasoma?
Ndiyo.
Okay. Anza kwenye mstari wake wa 16. Mathayo 5:16.
Soma Mathayo 5:16 inaimba hivi.
16 ndio.
Basi
Inaimba, inasoma, inaimba eh?
ndiyo inasema hivi.
Okay.
Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi
Mathayo 5:16.
5:16 ndiyo.
Aha.
Basi mtu yeyote atakayevunja
Mathayo 5:16. Hiyo yako naona inaimba hiyo. Acha nisome hii. Hiyo ya msomaji inaimba hiyo.
16.
Nasoma hapa. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Hapa nataka nitoe somo fupi ambalo linasema vibao vya matangazo. Hebu semeni vibao vya matangazo. Vibao vya matangazo. Tukitembea barabarani kuna mahali unakuta kunaandikwa kibao. Si mmeshaona hiyo hapa Baraka eh? Ukifika pale unaona wanaandika kibao, hata pale kwa kupanda kwenda ku STT Faraja wanaandika kibao pale. Na kile kibao kinatangaza ya kwamba ukienda na barabara hii utafika kwenye shule la sekondari la Faraja. Amen.
Amen.
Ina maana kile kibao kinatoa anwani ya mahali ambapo shule linapatikana. Haleluya. Na ukifuata kile kibao kitakuongoza moja kwa moja kwenye kuwa shule. Na sio hapo tu. Sehemu ziko nyingi sana ambako kila mtu akitaka kuweka kitu chake kijulikane na wengine, anaweka kibao ili kwamba watu wajue hapa kuna kitu fulani. Ukiona hata kwenye migahawa, ukiona hata kwenye mahoteli, kwenye maloji, haleluya, wanaweka vibao ili watu wajue ya kwamba hapa kuna hoteli fulani, hapa kuna loji fulani. Na kuna vitu nataka uone kwenye kile kibao. Kwenye kila kibao cha matangazo, amen, kuna mwongozo sahihi wa kukufikisha kile kinachotangazwa. Amen. Kibao cha matangazo ambacho kinatangaza pombe hakiwezi kutangaza soda. Hicho kinatangaza tu pombe. Kama ni primusi wanaweka pale, utapata primusi nzuri, utalewa ukinywa tu pamoja nini, matangazo mazuri sana. Na baadaye wanakuambia hii pombe utaipata mahali fulani, ukienda pale utapata hiyo pombe. Jamani wa Kristo, nyinyi mnakunywaga pombe hapa? Mchungaji, au mnachukuaga kidogo? Kidogo tu uende ya kuchangamsha. Amen.
Amen.
Pombe ni dhambi. Sisi tunaamini Mkristo hapaswi kunywa pombe. Na zaidi ya hapo si kunywa tu pombe, lakini kukaa mahali wanapokunywa pombe. Na sio tu kukaa mahali, hata kuingia kwenye nganda. Usiseme eti mimi nitakunywa tu soda, wao watakunywa pombe. Hapana. So unasikia mchungaji eh? Ehe. Kwa hiyo Mkristo yeyote ambaye anaamini hili tunalolihubiri, wewe na pombe mbali sana. Amen. Kwa hiyo kuna vibao ambavyo vinatangaza pombe na ni vingi sana. Na vile vibao vinakuelekeza wapi ambapo utapata hiyo pombe. Haleluya. Kitu kingine, kwenye kila kibao cha matangazo kuna anwani. Kwenye kila kibao cha matangazo kuna maelezo ya kile kinachotangazwa. Ndio maana hupaswi kuvaa hata nguo hovyo hovyo, sababu usije ukavae mavazi hujui unatangaza nini. Amen. Sababu haya mavazi yanayotoka, usifikiri kwamba yanatoka ovyo ovyo. Mavazi yanaprintiwa na kwenye mavazi kuna maandishi, na yale maandishi yanatangaza kile kitu. Nilipata vijana baadhi nyumbani wakaniuliza, kwa nini mzee unasema tusivae jezi za mpira? Hizi mayo za mpira. Mimi nikamuuliza yule kijana hivi, wewe unajua hiyo Barcelona? Alikuwa amevaa kitu cha Barcelona. Akaniambia hapana. Unajua kama unapovaa hiyo t-shirt unafanya matangazo ya timu hiyo? Akasema ndio, nafanya matangazo ya timu hiyo. Nikamuuliza, unajua kama mpira sio mpango wa Mungu?
Akasema yeye mpira hujatoka kwa Mungu. Jamani, mpira wako unasifu Yesu? Mpira hauna uhusiano wote. Jamani, sisi tunaandaa watu wa kwenda mbinguni. Amen. Yesu alitutuma ili kumwandalia bibi harusi. Ndio maana utaona baadhi ya mambo mengi ambayo ulimwengu unafanya, sisi hatuyafanyi. Si kwamba eti sisi ni bora sana, hapana. Lakini ni kwa sababu tuandalie Yesu kanisa lililo safi. Amen. Ndio maana mabinti wetu hawapaswi kuvaa nguo za kubana. Lazima wavae nguo nzuri ndefu. Amen. Ndio maana vijana wetu hawapaswi kuvaa debedesha. Si mnajua ile vijana wa siku hizi? Anavaa alafu inashuka chini kidogo. Hiyo kanisani kwetu hapana. Tunakwambia rudi nyumbani ukavae vizuri. Amen. Mama kwetu hapaswi kuvaa nguo inaacha mrija wa maziwa yanaonekana. Hapana. Nakwambia vaa vizuri, pandisha nguo ifike hadi hapa. Au mama anavaa nguo mgongo unaonekana. Hapana. Nakwambia toka nyumbani, hapa sio mahali pako. Tafuta kanisa lingine linalovaa hivyo, ni nyingi sana. Haleluya. Semeni amen. Kwa nini haya yote? Kwa sababu hayo mavazi yanatangaza kitu fulani. Unapovaa hiyo ya Barcelona inatangaza Barcelona. Si ndio maana yake hiyo? Si mnaona Kongo ilipoingia kwenye fujo na Rwanda, kulikuwa jezi ambazo ziliprintiwa zinaandikwa hapa Visit Rwanda. Kongo ilipoingia kwenye fujo na Rwanda ikakataza watu wa Kongomani kuvaa hizo mavazi ambayo yanaandikwa Visit Rwanda. Kwa nini? Kwa sababu yale mavazi yanafanyia Rwanda kampeni, na hivyo yanaita watalii waende wakatazame Rwanda. Kwa hiyo ukivaa Visit Rwanda, yaani unaalika watu waende wapi? Rwanda. Unaona hapo? Kwa hiyo unaweza ukawa unapigia shetani matangazo bila wewe kujua. Ndio maana Mkristo kama Mkristo, hata kuvaa kwako lazima kufanane na Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna kijana na hizi nguo watu wanavaa hajui imeandikwa nini. Kijana mmoja amevaa mavazi inaandikwa hapa kwa Kiingereza. Hayo mavazi anaandika ya kwamba mimi niko gay. Hivi mnajua gay eh? Gay maana yake mwanaume mwenyewe alibadilisha ambaye anaishi kama mwanamke. Kuna chama kinaitwa LGBTQ+. Sasa hiyo yote ni mipango ya nani? Ya shetani. Sasa nikaona kijana mmoja anatembea barabarani anavaa nguo inaandikwa I'm gay. Na yeye hajui, na kijana mpaka kanisani. Si mnajua ndani yao bendera yao. Bendera yao ni rangi za arc-en-ciel. Ndio maana hapana kuvaa nguo ovyo ovyo. Amen. Amen. Niliona kijana mmoja anavaa hiyo ya arc-en-ciel kabisa, yani nguo ya magei kabisa. Nikamwambia wewe unavaa usichokivaa, unavaa usichokijua. Sasa kijana nikamuuliza, hivi hii nguo baba unaivaa unaifahamu? Akasema basi ni nguo tu, ni mavazi tu. Nikamwambia hapana, sio mavazi tu. Kuna kitu unafanyia kampeni bila wewe kujua. Na hayo mavazi hayo wakati mwingine anakuja yananuiwa maneno mabaya machafu. Nilipomueleza akasema anashukuru mtumishi wa Mungu, naenda na mimi nitakwenda kuivua. Na akaenda na akaivua. Amen. Amen. Ina maana kupitia mavazi pia unaweza ukafanyia kitu fulani kampeni. Tuna ndugu yetu sasa alikuwa na vazi yake inaandikwa, anaandika hapa mbele ya kwamba I'm the foolish of Jesus Christ. Na huku nyuma wanaandika to whom are you crazy? Eti anaandika hapo mimi ni kichaa wa Yesu Kristo. Kisha wanaandika huku bongo, wewe ni kichaa wa nani? Sololo anafanyia Yesu kampeni.
Ndio.
Anakubali yeye kuwa kichaa wa Yesu. Amen.
Amen.
Na mimi nasemaga daima, ili kwamba uwe Mkristo kamili lazima ukubali kuwa kichaa wa Yesu. Si ndio hivyo eh? Lazima ukubali kutoa akili zako uwe kichaa wa Yesu. Sababu mtu nani mwenye akili zake timamu ambaye ataamini fimbo inaweza kata bahari? Wewe unaweza amini hivyo kama uko na akili zako za shule? Umemaliza shule una PhD, wakwambie eti mtu mmoja alikamata fimbo tu, sijui anaitwa Musa, akapiga kipuu na bahari ikakatika. Unaweza kubali hiyo? Tumwambie hapana. Tumwambie hata kwa Kifaransa ça n'existe pas. Ça c'est du mensonge, du mensonge biblique. Lakini ni kweli. Sasa inabidi uwe kichaa ili uamini hivyo.
Ndio.
Nani ambaye ana akili timamu ataamini binti alibeba mimba bila kujuana na mwanaume? Unaweza amini hilo kama una akili timamu?
Hapana.
Eti Maria tu hivi hivi tu, oh mimba, na atakaribiana na Yusufu.
Kwa akili zako timamu za shule utakubali hilo? Utasema ni uongo.
Ndio.
Haiwezekani. Na kwa kawaida haiwezekani.
Ndio.
Mtu kubeba mimba bila kujuana na mwanamke inawezekana?
No.
Ina maana ukiwa na akili zako nyingi katika kumfuata Yesu, huwezi weza. Lazima ukubali kwanza kuwa kichaa. Nani wa akili zake timamu atakubali kwamba tutaenda mbinguni? Mbinguni ndio wapi? Ushafika hako? Sasa njoo wapi sasa? Amen, amen. Hapa majuzi wa astronaut walienda wale wa Artemis 2, wale ambao walienda Marekani. Wakapanda juu wakaenda kwenye mwezi na wakaenda mbali ya mwezi. Sasa wakati walirudi walianza kuhojiwa maswali. Wanasema ya kwamba tulipokuwa kule nyuma ya mwezi bado tuliona espace ni kubwa, iko matrilioni na matrilioni. Sasa mbinguni ni wapi sasa? Na wenyewe walienda nyuma ya mwezi hawakufika hako. Wanasema iko mbali, tena wanaona dunia ile kule. Na sisi tunajua tulibaki huku chini, wao tena wanaiona wapi juu. Sasa iole wao mwikulu. Utapandia wapi? Si unaona inabidi uwe kichaa ili uamini. Lakini sote hapo tunaamini tutaenda mbinguni.
Ndio, ndio.
Sasa njoo wapi sasa? Ama hata Bukavu tunajua Bukavu. Haleluya. Ndio maana ndugu zangu, Ukristo huu lazima ukubali kuwa kichaa. Alafu utembee na Yesu vizuri. Ukiweka akili zako kila swali unataka uelewe kiundani, huwezi weza. Nasikia watoto wa baba?
Ndio, ndio.
Sasa katika hii kufanya haya matangazo, amen. Amen. Sisi na sisi kama Wakristo, nataka niwe haraka kidogo, kuna mahali tumealikwa. Tukitoka hapa kuna mahali wanatuita mchungaji, Ndio maana kidogo tutakuwa haraka. Kwa hiyo tukimaliza tu ibada tutaenda moja kwa moja. Amen. Amen. Sasa sisi kama Wakristo, wewe kama Mkristo, mimi kama Mkristo, sisi pia ni vibao vya matangazo. Amen. Amen. Wewe unapaswa utangaze nani?
Yesu Kristo.
Unapaswa utangaze nani?
Yesu Kristo.
Na umtangaze Yesu katika kila jambo. Amen.
Amen.
Na hapa ndo kuna mwanzo na msingi wa Ukristo.
Ndio, ndio.
Utatangaza Yesu kwa njia gani? Jambo la kwanza ambalo utatangaza Yesu kupitia hilo, maisha yako. Amen.
Amen.
Kuimba ni vizuri, lakini Ukristo sio kuimba.
Ndio.
Kucheza ni vizuri, lakini unaweza ukacheze sana na wewe ni mchawi.
Ndio.
Inawezekana kabisa.
Amen.
Kunena kwa lugha ni vizuri. Unaweza ukanena kwa lugha na wewe ni mzinzi.
Ndio, ndio.
Amen.
Amen.
Amina.
Tumeona watu wakitabiri na ni wachawi.
Ndio.
Na anaruka usiku, oh, anaenda ule. Anaenda, anaenda. Jioni tena anarudia
Ndio, ndio.
Na asubuhi tena mukanisa. Utabakia, utabakia, sitabakia. Ule kweli hata bakia ule. Amen. Sasa hatutaki Ukristo wa mzaha kama huo. Sababu huo ndio mzaha wa Ukristo. Unatamka kitu kinywani lakini unaishi kitu tofauti na unachokisema. Unadai mimi ni Mkristo, unaimba hadi kanisani, lakini maisha yako hayatangazi unachokiri kuamini. Sasa hapo bora ungekaa uwe mpagani, uibe sana, uloge sana na uende kuzimu, kuliko kuwa mguu huko mguu huku.
Amina.
Amen.
Ndio, ndio.
Ukiamua kufuata Yesu, okoka kabisa.
Amen.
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 Iwe maskini okoka. Iwe utajiri okoka.
Ndio, ndio.
Iwe magonjwa okoka. Wewe uwezi ukawe Mkristo unasikia homa unaenda kwa wafumu. Unasema no, unaona ule ilikuwa niangalie kidogo baende kule na mie baniongele kuile banongeaka kunini ile kama kulonyeko. Unafika pale wanaanza kukwambia mwenye anakuloga ni mjomba yako. Ndugu yangu, unafanya mzaa mbaya. Mungu haziakiwi. Amen.
Amen.
Katika maisha ya Ukristo Hakuna ambaye ameokoka na kufuata Kristo ambaye hakupitia shida. Hayupo.
Ndio.
Ndio, ndio.
Wote waliookoka, wote waliokubali Kristo walipitia nini?
Shida.
Shida. Angalia tu hata kwa mitume 12.
Ndio.
Yaani kuokoka kufuata Yesu ni vita, sio raha.
C'est ça.
Hii kazi, huu Kristo ni kutoa jasho.
Amen.
Nasikia watoto wa baba?
Ndio.
Kuna watu ambao hawaelewi Ukristo ni nini. Wanafikiri Ukristo ni kisirimba. Sema baba, sema baba, sema baba, sema. Sawa. Sema baba, sawa. Ila ruka kulingana na maisha yako.
Amina.
Amen.
Amen.
Usiruke zaidi ya maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu ukiruka hapa, sema baba, sema baba, na auishi lile neno. Kuna mwingine hapa anakujua. Atasema rohoni, ai, huyu naye. Sema baba, sema baba, huyu. Sema baba sasa nayo. Inakosa sasa pa kuirukia. Sababu huyu namjua.
Ndio, ndio.
Kama mukartie tuko na mama wa vurugu kumabomba ni huyu.
Sema baba.
Wewe ni Mkristo, sema baba, sema baba. Kumbe kubomba banajua wewe ndio mama kivuruga. Unafika kubomba unasema leo mtaniona mimi ni nani? Nitafuna hivi Kristo sasa niwaonyeshe. Unataka kunionea mimi? Mie mtoto wa Bahavu. Mie mtoto wa Bafuliru. Mie mwenyendu. Nagaruka nitawaonyesha. Wewe umeokoka kweli?
Hapana.
Unajua wokovu ni nini? Na hili, et c'est ça le grand problème que nous avons dans nos églises. Beaucoup de gens ne comprennent pas qu'est-ce qu'on vient faire. Ils ne comprennent pas qu'est-ce que le christianisme. Hawajui. Hawajui kwamba ili hii Biblia tufikie hapa kuna watu walichinjwa. Les apôtres. Wengine waliuawa vibaya. Stefano alipigwa majiwe nje hadharani kwa ajili ya huyu Yesu.
C'est ça. C'est ça, c'est ça.
Na akasimama akasema, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo.
Ndio.
Yesu mwenyewe, semeni amen. Amepigwa hata akatundikwa msalabani. Kisha wewe ndio ukiokoka, sema baba, sema baba. Nafikiri Ukristo ni mzaha.
Hakuna.
Ukristo ni sio picnic. Nasikia watoto wa baba? Ukristo sio picnic. Ukristo ni vita, ni kupigana. Amen.
Amen.
Maisha yako, maisha
yako,
na haya maisha haya yaanzie kwanza ndani ya nyumba yako. Wewe na mme wako munaishije? Si ndio maneno hii?
Ndio, ndio.
Sababu wewe unajua na bwana yako anajua. Kama kuko wanawake wa guruguru, labda mume wako anasema wewe ndio wa kwanza. Kuko wengine wamezao wanasema kama Mungu angeruhusu tubadilishe, mimi ningebadilisha wa kwangu haraka sana, nimpatie mwanaume mwingine. Yaani hauheshimu mume wako, haukubali mume wako akutawale.
Ndio, ndio.
Unataka wewe uongoze ndoa. Mume wako aseme hivi na wewe useme hivi. Na unasema mimi nikishasema nasema. Amen. Na baadaye unakuja utabakia, utabakia. Shida. Kweli hautabakia?
Tabaki.
Hautabakia kweli?
Tabaki.
Utabakia tena, utabakia wa mwisho. Wa mwisho na hautaenda popote. Amen. Ina maana sisi ndugu zangu tumeitwa ili tumtangaze Yesu.
Amen.
Wanapokupiga kofi unajibu namna gani? Yesu si walimpiga? Alijibu namna gani? Alirudisha kofi?
Hapana.
Yesu alisema mwe mnanipiga mimi, amjue mimi njoo Yesu. Ewan, nipe hiyo mwisho. Amjui kama mimi njoo Yesu. Yesu hakusema hivyo, si hivyo eh?
Ndio.
Yesu alijibu akasema, Baba wasamehe kwa sababu hawajui wali. Bwana, fungua vizuri Mathayo. Fungua Mathayo. Fungua kwa Filipi 1.
Wa Filipi 1.
Yes, anza mstari wa 26.
Wa Filipi 1 26.
Ndio.
Hata mzidi kuona fahari katika Kristo Yesu juu yangu kwa sababu ya kuwapo kwangu pamoja nanyi tena.
27. Lakini
mwenendo wenu,
sikiliza vizuri hapa. Amen.
Na uwe kama inavyoipasa injili ya Kristo.
Semeni amen.
Amina.
Huyu ni mtume Paulo. Si mnajua Paulo?
Ndio.
Mtume wa mataifa, l'apôtre Paul. Huyu ni Paulo akiandikia kanisa lake la Filipo. Sababu Paulo baada ya kutangaza injili katika zile safari 5 au 4 alizozifanya, alifungua makanisa mengi sana. Alifungua makanisa Efeso, alifungua makanisa Korinto, alifungua makanisa Ufilipino, alifungua makanisa sehemu nyingi nyingi tofauti. Amen.
Ndio.
Sasa baada ya Paulo, sababu Paulo alikaa sana Efeso, sababu alitoka Yerusalemu baada ya kuzozana na mitume 12, makazi yake makubwa yakawa Efeso. Akawa anapata ripoti za kanisa alizoziacha Ufilipino, Efeso, Korinto. Sasa akaanza kuandikia wale walio Filipo. Anza 27.
27. Lakini mwenendo wenu
Mwenendo wenu Toa iko.
na uwe kama inavyoipasa injili ya Kristo.
Eti mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa injili ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Mwenendo wenu. Mwenendo. Si mnajua vizuri lugha ya mwenendo, eh? Yaani tabia zenu. Yaani ongea yenu. Ishi yenu. Ukikutana na wengine unawajibu namna gani? Mwenendo wenu. Maisha yenu. Tukienda kuuliza majirani zako leo, watatuambia nini kuhusu wewe? Tatizo la Ukristo sio kuja kuingia kanisani. Ukristo ni maisha ya kila siku yanayomfanana Kristo. Amen.
Amen.
Tukitoka hapa leo, twende kwa majirani zako pale kwenu nyumbani, pale kwako pale. Tuulize majirani zako. Amen. Sababu wale ndio wanakujua wale. Sisi hapa hatukujui. Sisi tumekutana hapa tu. Na hapo unajifanya Mkristo mzuri sana. Hapo unajifanya mnyenyekevu mpaka unaimba utabakia, utabakia.
Sitabakia.
Lakini nyumbani wanakujua. Huwezi wadanganya majirani. Si unaishi nao kila siku. Ina maana wanajua kama wewe ukoje. Hivi jiulize, tukitoka hapa twende tuulize majirani zako, watahakikisha wewe ni Mkristo? Unaona mzao wanaofanya? Na ndio maana watu wengi wako makanisani, baada ya kufa boom, anajikuta yuko kuzimu. Sasa nimekuja kujaje kuzimu na nilikuwa naingia kanisani? Haukukua kanisani, haukukua ndani ya Kristo, sababu kanisa halisi ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo unaweza ukawe katika jengo hili na haujaingia ndani ya mwili wa Kristo. Kwa hiyo wewe ulikuwa tu mshiriki wa hili jengo, lakini haukuwa ndani ya mwili wa Kristo. Na hapo you can't go anywhere. Huwezi kwenda popote.
Pote.
Utabaki hapa kuimba, nitabakia, nitabakia, sitabakia, na ukifa unajikuta huko na kaidi kuzimu. Mwenendo wenu, maisha yenu. Je, unakubali kukosolewa?
Ndio.
Ukiambiliwa acha hivi, unaachaga? Au unajiona sababu boom? Amen.
Amen.
Na cha ajabu unakuta huyo ambaye anajiona hivyo anatukana mpaka watu. Hana hata kitu, ni maskini wa watu, amulala njala, amulala asange, lakini anatukana mpaka mchungaji. Anateta kila mtu. Anakosea kila mtu adabu. Amen. Ndugu zangu, watoto wa baba, unapokubali kuokoka, funga mkanda vizuri kiunoni. Ukiokoka, hata ambaye alikuwa hawezi kukudharau atakudharau.
Ndio.
Hata ambaye alikuwa hawezi kukutukana atakutukana. Nina baadhi ya watoto wangu ambao wako Marekani. Wao baada ya kuokoka tu na kazi ikaisha. Kapiga tu asema, baba, mimi kuokoka tu naona maisha inakuwa magumu. Nikamwambia voilà, là maintenant tu deviens l'ennemi de Satan.
Ndio.
Sababu unakuwa sasa adui wa nani?
Shetani.
Sasa ukishakuwa adui wa shetani, shetani atakupigia makofi?
Hapana.
Atakuwekea mitego na majaribu, na majaribu lazima utayapitia.
Ndio.
Hapana majaribu hii ya mtu anakuja kukuomba chumvi unasema hii ni jaribu kabisa. Chumvi hii ni jaribu kabisa. Wewe subiri bwana. Utapitia majaribu. Kama kweli umeitwa na Yesu kuokoka. Sababu kwenda mbinguni sio mzaha, ni kazi. Utatoa jasho. Mnasikia watoto wa baba?
Sisi tunataka kanisa hili ambalo Mungu anataka tumwandalie, tuliandae kwenye misingi ya neno. Amen.
Ndio, ndio.
Tatizo sio kuwa mchungaji. Unaweza ukawe mchungaji na wewe hujaokoka.
Ndio.
C'est tout à fait possible.
Ndio.
Tumewaona wengi sana. Tatizo sio kuwa mhubiri. Unaweza hubiri injili na wewe si Mkristo kabisa.
Ndio.
Sababu hata shetani anaweza kuhubiri.
Ndio.
Hata wachawi wanaweza kuhubiri.
Ndio.
Sisi tumetembea kwenye makanisa mengi na tumekuta wachawi wanahubiri.
Ndio.
Mchawi kabisa. Na anasimama na anahubiri Biblia na watu wanapiga amina. Kumbe hajawahi kuokoka tangu azaliwe. Mambo ya ajabu sana yanapitika katika dunia hii. Kwa maana watoto wa baba, iweni angalisho sana.
Ndio, ndio.
Hili swala la Ukristo kwanza ni lako binafsi, wewe na Mungu wako. Unapaswa ujishuhudie kwanza wewe. Hivi kweli naokoka? Ujiangalie peke nafsi yako. Au unafanya mzaha?
Ndio.
Sababu kila mtu mwenye akili timamu lazima afanye kitu ambacho kiko serious. Usifanye kitu cha mzaha. Wewe unaingia pale tu sababu nikikufa wanizike. Huo ni upumbavu. Sasa ukifia mumaji nani atakuzika?
Hakuna.
Wewe unajua utakufia wapi? Si kuko wengine wanafia mumaji.
Ndio.
Ndio, ndio.
Kuko wengine walifia muvita kule Makobola yule wa milima na wakaozea pale pale.
Ndio.
Ndio.
Mimi nilikuwa napita pale na bosi tunasikia harufu. Kuliozea watu pale mwili milima Makobola pale, Kigongo pale, ile pale ile sehemu ya pale. Kuliozea miili mingi ya watu.
Hawakuzikwa.
Hawakuzikwa.
Ndio.
Sasa kama unaingia hapa ili uzikwe na ukifia sasa Makobola.
Hakuna.
Wakati unaingia kanisani lazima uwe na akili timamu ujue ninafanya nini. Amen.
Ndio, ndio.
Na raha ya Ukristo inaanza vizuri mtu akishatoka katika dunia hii.
Ndio.
Ukishakufa, kama ulikuwa Mkristo, ndugu, utasikia raha ya Ukristo.
C'est ça.
Na kama ulikuwa hujaokoka, hey, utalia. Tuliendaka kwa umoja si hapa. Mtu anataka kufa iko analia. Analia kwa kibembe. Shalile wa mtu, shale wa. Unaenda. Amen. Waya. Anasema naona hapa bako wananipiga, wanakuya na moto. Nikamwambia mtu tulikuwa naye huyu. Aye tujiendee wetu. Acha kufe tu pale. Unaingia kanisani na upumbavu wa kichawi. Alafu unataka eti siku ya mwisho mniite wachungaji. Oh, wewe ndio ikele. Tunapokuambia tubu ingali mapema, tubu.
Ndio.
Acha dhambi ingali mapema, acha dhambi.
Ndio.
Sisi hatuna injili ya pokea magari, pokea manyumba. Ça n'existe pas chez nous. Nous, nous avons l'évangile de la sanctification.
Amen.
Nous avons l'évangile de la sainteté. Injili ya utakatifu. Vivez d'abord la parole. Amen. Ishi kwanza neno.
Neno.
Mungu akutakase kwanza roho, nafsi na mwili. Akujaze kwanza roho mpya. Upokee kwanza Roho Mtakatifu. Masuala ya pesa na mengine yatakuja baadaye.
C'est ça.
Watu wengi, kuna wengi wanakuja makanisani kutafuta tu pesa tu.
C'est ça.
Ndio.
Yaani yeye akili zake zote zinalala pesa tu.
Ndio.
Ndugu yangu, hapa hatufuati pesa. Kama unataka pesa wewe upidule mawese kule.
Ndio.
Hautakosa kazi.
Ndio.
Hapa tunafuata Yesu atutakase.
Ndio.
Tufanyike Wakristo bora zaidi.
Ndio.
Nyinyi mliokoka hapa jua kufuata pesa.
Hapana.
Utafuata pesa mka nyumba kama
Hapana.
si nyumba kama kana nafikiri mchungaji hata labda dola 1000 leo hajaipata. Sasa wewe ndio utakuwa hapo utafute pesa. Amen.
Amen.
Sisi tunakuja hapa kutafuta nani?
Yesu.
Na uzuri wa Yesu ni kwamba ukipata Yesu unapata vyote.
Vyote.
Mnasikia watoto wa baba?
Ndio.
Ukipata Yesu pesa zitakufuata.
Zitakufuata.
Kuliko wewe kufuata pesa, pesa zitakufuata. Yaani la chose la plus importante, jambo muhimu zaidi ni kutafuta kwanza nani? Yesu. Hivi mnasikia watoto wa baba?
Amen.
Na wewe lazima umtafute Yesu. Anatafutwa. Yesu anafanya nini?
Anatafuta.
Anatafutwa.
Amena.
Tafuta Yesu kwenye magoti yako. Tafuta Yesu kwa kujitakasa. Tafuta Yesu kwa kujiosha. Useme Mungu, wapi? Mbona mimi sijakuona?
Ndio.
Mbona sikusikii tena kama zamani? Mbona Bwana huneni na mimi? Hapa siongelei miwasho.
Watu wengi wamefanya confusion kati ya Roho Mtakatifu na miwasho.
Washo.
Yaani anafanya tu haleluya. Wanasema ajazwa ajazwa.
Miwasho hii.
Ajabu sana. Nani alikwambia mtu akifanya Samira Samira? Maana yake iko na Roho Mtakatifu. Kita tisa.
Nani?
Amen.
Amen.
Watoto hapa lazima watu watoke katika ujinga. Mtu anaweza akafanya hivyo na ni mzinzi na ni shetani kabisa.
C'est ça.
Hivi mapepo haiwezi kafanya
Inaweza.
Samira Samira. Bwana Yesu. Na hamna lolote ndani yake.
Hakuna.
Absolutely. Wa kwanza kiburi ni yeye. Wa kwanza magomvi ni yeye. Wa kwanza kudharau watu ni yeye.
Ndio.
Wa kwanza kutukana watu ni yeye.
C'est ça.
Wa kwanza kupenda sifa ni yeye. Huyu hivyo na Roho Mtakatifu.
Hakuna.
Roho Mtakatifu akae ndani yako.
Hapana.
Alafu uwe wa kwanza kudharau watu wengine.
Hakuna.
Hakuna kitu kama hicho. Amen. Kwa hiyo kama kuna kitu cha jiulize maswali. Kama jinsi Petro alivyouliza wale watu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 19. Wewe baki tu hapo, wewe enda kwenye Matendo ya Mitume 19. Matendo ya Mitume 19.
Matendo ya Mitume 19.
19, Biblia yako inaimba hiyo. Ulisema kwamba inaimba.
Hiyo inaimba hiyo.
Okay.
19.
Yeah, anza kwenye mstari wake wa kwanza.
Mstari wa kwanza nasema hivi. Ikawa
Apolo alipopita Korinto.
Alipokuwa
Korinto.
Korinto.
Akakutana na wanafunzi akisha
Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je,
Akafika Efeso, kaza wa kadha. Sawa, simama kidogo. Katangole kichi hichi. Niangalie kwanza. Sawa, huu unanifuata mie, sawa. Wewe bwana ni mtu mzuri sana. Alafu Biblia yake yeye inaimba hiyo. Hayo sio Biblia kama zingine. Hiyo inaimba hiyo, hiyo haisomi. Ah bwana. Hiyo ni ya kipekee. Naona jinsi ilivyo kubwa hii Biblia yake. Ndio maana inaimba. Huyo ni Apolo. Apolo ni mmoja miongoni mwa wahubiri wa Korinto.
Ndio.
Ambaye Apolo si mtu wa mzaha. Apolo alisomea Alexandria kwenye nchi ya Rumi. Na Alexandria walikuwa wanafundisha falsafa ya mtu kujua kuhubiri. Kwa hiyo Apolo alipotoka Rumi alikuja moja kwa moja mpaka wapi? Efeso. Akakutana na Priska na Akila. Priska na Akila walikuwa ni ndoa ambao walimpokea Paulo alipofika kwao Korinto. Kwa hiyo huyu Apolo alikuwa ni mhubiri mzuri sana. Mzuri sana. Alipofika Efeso wakakutana na Paulo. Ndio ilikuwa mara ya kwanza ya Apolo na Paulo kukutana. Sababu walikuwa hawajawahi kukutana kabisa. Wakati Paulo anatoka Korinto, Apolo na yeye akaingia Korinto. Apolo alipohubiri Korinto mara ya kwanza, mpaka kanisa likajikata. Wamoja wanasema sisi ni wa Apolo. Na wengine hapana, sisi ni wa Paulo. Au wengine hapana, sisi ni wa Kefa. Kefa maana yake Petro. Wengine wanasema hapana, sisi ni wa Kristo. Chloe ndo akaandikia sasa Paulo. Paulo, kanisa huku limeharibika linajikatakata. Ndio Paulo akaandika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza, anza mstari wake wa 9. Paulo anaanza kuonya kanisa.
Ndio.
Nasikia ya kwamba mmegawanyika huko.
Ndio, ndio.
Wamoja wanasema sisi ni wa Apolo, wengine sisi ni wa Paulo, wengine sisi ni wa Kefa, wengine sisi ni wa Kristo.
Ndio.
Je, Kristo amegawanyika?
Ika.
Ina maana Apolo alikuwa c'était un éminent éloquent. Wakati Apolo anasimama kuhubiri lazima utatikisika. Sasa akakutana na wanafunzi kadha wa kadha kule Efeso.
Ndio.
Sikia swali ambayo aliwauliza. Soma sasa hiyo swali.
Akawaambia, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Sasa kaima analonge okemba baadaye katungwima. Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Na hilo ndio swali la kuulizana leo. Na mimi niwaulize, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Pela wakoma. Mbona vijana yakoma? Amen. Hawa watu walikuwa wazi, wakasema nini?
La, hatukusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu, hatusikie.
La, hatukusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu, hatusikie. Unaweza ukaishia hapa hapo. Amen.
Amen.
Eti wao hata kusikia habari za Roho Mtakatifu hawakusikia.
Kia.
Ils ne savaient absolument rien sur le Saint-Esprit. Na kuna watu wengi ont limité le
Esprit kwa effet tu ya kutetemeka hivi. Amejazwa. Ocho bocho ito wajazwe musuku meshi asake longa ajazwe meshi longa ite asake. Huyu ni Roho Mtakatifu wa kipekee. Amen.
Amen.
Ndugu zangu, mimi neno langu ni tuwe vibao vya matangazo vya Yesu. Tumtangaze Yesu kupitia maisha yetu. Watu wajue kama kweli umeokoka.
Ndio.
Majirani zako wajue kweli umeokoka. Amen.
Amen.
Mtu akija na kukanyaga na kiatu kwa kidole yako ya mwisho, utasema, na hiyo ndio test ya kwanza kujua kama mtu ameokoka. Unamfuata kwa makusudi kabisa. Unamfinya kale ka kidole ka mwisho kale. Kanalumaka kale.
Sana.
Nje. Kama hajaokoka. Bwana we. Bwana we. Kuna ndugu mmoja alikuwa yeye bado ni mlevi wa pombe. Akaambia wenzake wa kunywa pombe ya kwamba mke wangu ameokoka. Wakamwambia mke wako ameokoka? Siku hizi kupata mwanamke akiokoka. Akasema mimi wa kwangu ameokoka. Kweli ameokoka. Twende tumjaribu. Amen.
Amen.
Twende tumjaribu kama ameokoka. Akaambia wenzake sawa, twende tumjaribu. Walikuwa wajalewa sana, ila wakajifanya kama wamelewa sana. Kwa hiyo wakaenda wako hivi. So unajua mlevi kama anakuwa na akili mbili. Iko na akili yake ya kuzaliwa na akili nyingine ya pombe. Kanyanga iko na akili yake. Ukiweka mkichwa hiyo kanyanga inaanza kukuongoza. Utatema tema mate, ndio akili ya kanyanga hiyo. Banaenda hivi, akafika nyumbani. Akaambia wenzake, okay, sasa tujifanye tumelewa sana. Wewe leta chakula huku. Bibi akakutaka hii bwana yangu. Akapanga chakula. Aisha panga chakula, baba akasimama akapika chakula sabato. Tosha wewe chakula yako ya bongo bongo hii, haukupiga hata vizuri. Hawa wanafanya kwa makusudi. Na wako wanaangalia waone mke wake atareact namna gani. Ule mama akaanza sema, oh, mume wangu mpenzi, kumbe nilikupigia vibaya baba, naomba unisamehe. Akapiga magoti akasema, mume wangu nisamehe, subiri basi tena nikupigie vizuri. Akaambia wenzake, niliwaambia hayo mie msubiri kwanza. Mama akaenda akapika tena haraka mayai mazuri, sosi nzuri, akaleta tena. Ndio tena akasema, kwanza sasa kwa mayai akaanza kwa yeye mtu. Kofi pa. Kofi ingine pa. Mayai kule. Ule mama tena akasema, oh, mume wangu mpenzi, kumbe nimekupigia vibaya, naomba unisamehe.
Ndio, ndio.
Naenda tena nikupigia vizuri.
Ndio, ndio.
Umeona kama. Sasa angelikuwa wewe ingelikuwa. Ule mama akaenda nyuma ya nyumba. Akaanza imba kawimbo na iko anapiga. Anasema, Yesu Kristo, ulibeba msalaba wako siku ile pale Kalvari. Na mimi nashukuru kwa huu wa kwangu.
Ndio.
Na ninakuahidi Yesu wa kwangu nitaubeba.
Amina, amina.
Na nitaufikisha mpaka mwisho.
Ndio, ndio.
Baba, naomba unitie nguvu.
Ndio, ndio.
Na mimi nibebe msalaba wangu. Ule baba munyumba na marafiki zake. Marafiki zake wakaanza lia. Wakasema, on n'a jamais vu ça. Mke wako anaokoka. Na hiyo ni kweli?
Ndio, ndio.
Haungeliweza vile wewe.
Ndio.
Wewe wa baraka. Baba wa melody.
Mapema.
Ale. Huwezi weza hiyo. Amen.
Amen.
Haiko anaimba pale na wako hapa banasikia kawimbo. Oh, Yesu wangu. Msalaba wako uliubeba. Na ukasema kila atakayekufuata na yeye abebe msalaba wake. Na mimi Bwana huu ndo wa kwangu. Nipe nguvu ni ubebe. Na ninakuhakikishia Mungu wewe, nitabeba huo msalaba. Sababu nataka nikutangaze katika maisha yangu.
Amen.
Wale wenzake akamwambia hapana, tusimame twende. Sababu hata na sisi hapa tuko na risk hii kujifanyisha iishe. Sababu haya ambayo tumeshaona haya hatujawahi kuyaona. Inatosha, twende. Huyo mtu wako anaingia wapi? Akamwambia anaingia kanisa fulani kule juu. Akasema kesho na sisi tutaenda kuingia. Na kesho yake Jumapili nao wakaenda kuingia. Mchungaji alipoita wito wa madhabahu, nani atabatizwa? Wote watatu.
Wakakubali tutabatizwa. Nani aliwaleta kwa Kristo?
Mke.
Yule mama. Na ndio maana watu wengi hawaokoki leo sababu hawaoni maisha ya Ukristo kwa wanaojiita Wakristo.
Ndio.
Wewe unakuja hapo unajiita ni Mkristo lakini unavurugu, huwezi amini. Mama yako muko usemeshane na yeye. Ushamuita ni mchawi. Ushamuita, ushamulota mara tano anakuja kukulogea tu wewe. Ushasema aliua watoto yako. Ushasema vitu mpaka msemeshane. Wewe huko Mkristo kuna watu wakipita hivi na wewe unapita hivi unasema hata inzi yenye ilidema kwenye niko haiwezi dema kwenye wewe ni Mkristo kweli?
Hapana.
Mkristo?
Hapana.
Huku na maadui mkartie kwa watu usemeshani nao. Na unasema umeokoka. Wacha ujinga bwana, unatudanganya. Hujaokoka dada. Amen.
Amen.
Mkristo nani ambaye anasema fulani fulani mie na yeye mpaka kukaburi? Mkristo. Oh, aliniroga. Alikuroga yeye na wewe ni Mkristo. Kati ya Mkristo na mchawi nani ana nguvu zaidi?
Kristo.
Sasa ili afike kukuroga maana yake wewe haujaokoka.
Ndio.
Sababu Mkristo ana nguvu nyingi kuliko mchawi.
Ndio.
Sababu ya pili, ili afike kukuloga maana yake Mungu ameruhusu akuloge. Aone imani lako liko wapi. Sasa wewe kulogwa tu, ewe ndio kwanza kulogwa. Ewe wewe ulogwa tu. Tukiambia wenyewe tunalogwa hapa, unaweza amini. Tunalogwa kila siku.
Ndio.
Ewe wewe ulogwa tu.
Sana.
Na wachawi wenyewe tunawaona ndio.
Ndio.
Alafu Mungu anakuambia umpende.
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 Ndio.
Usipompenda sitakaa ndani yako.
Ndio.
Usipompenda mimi Mungu nitatengana na wewe.
Ndio, ndio.
Na asubuhi tena ule ule anakuja kukusalimia. Na umkaribishe na upendo.
Ndio.
Usipendo uanze kupokea shikole mzaa hivyo. Leo utabakia utabakia.
Sitabakia.
Au owiki wale mbili. Amen.
Amen.
Mungu atuhurumie sana. Na ule mtu afike na wewe umkaribishe, umuweke chini, kama ni chakula umpe kwa upendo. Atatoka pale anasema Bwana, hata kama sijaokoka, lakini huyu baba ni Mkristo.
Anaokoka. Amen.
Amen. Amen. Cha kwanza kutangaza Yesu kupitia maisha yetu. Malizia pale kwenye ulikuwa unasoma baba.
Some hapa katika jina la Yesu Kristo. Ili nikija na kuwaona nyinyi au nisipokuwapo niyasikie mambo yenu kama mnasimama imara katika roho moja.
Amen. Amen. Ili nikija jinsi nimefika leo. Haleluya.
Amen.
Tuone kweli mmesimama katika roho moja. Tuone kweli mnatetea Yesu. Hapana Wakristo wa mdomo na maisha hayatangazi Yesu. Hapana. Unapookoka okoka kweli kweli. Unapewa hela za watu uchunge. Wewe unakula. Anakuya unamdanganya. Unasema no, unajua humu muko panya. Na ndio panya zilikuya zikabeba $1000. Kweli. Unatumiwa hela kutoka Ulaya ujengeane nyumba. Watu ni wabaya Kuna watu wana roho mbaya sana.
sana.
Ndio.
Wanakutumia pesa $30,000. Unakula yote. Unaenda kunyumba moja chantier ya watu tu unakamata picha pam. Unamsukumia. Njoo hiyo chantier nataisha. Ai. Est-ce que wewe uungana tena na roho ya mtu wewe? Wewe ni shetani kabisa, ibilisi. Ulitoka kuzimu jana. Mpaka kesi nyumba itasi, kuna mama mmoja alipiga crise pale. Kule ngambo ya kule kwetu. Yeye mama alikuwa anakaa Burundi. Mtoto wake yuko Ulaya. Kaka yake yuko hapa. Kila wakati anatumia kaka yake hela, kumbe kaka yake anaenda kamata poto nyumba moja jirani yetu pale. Anatumia dada yake. Mpaka kesi nyumba ikesha na hela tuma picha. Mama yake yuko Burundi. Kasha yeye mwenye kuwa Ulaya akapigia mama yake Burundi. Mama yeye, wende Baraka tulishamaliza nyumba na picha za nyumba tu hizi. Mama akasema, ndio hii hii nyumba si mimi naiua hii Baraka inakuwaga mumalala. Asema njoo nyumba yangu ile. Sawa, acha basi nihame. Akatoka Burundi mama akakuja mpaka Baraka. Kufika pale kumalala na mizigo yake. Akagonga kwa mlango.
Ita nimero ya ule mwenye alikuwa hapa haipitaki tena. Ita nimero haipitaki tena. Mama akasema bo, mimi najua ile nyumba, acha niende. Akafika pale na mizigo yote na mamotare pa. Imwe bwana ikafungula mlango. Akasema mama wewe ni nani? Akasema mimi ndio mwenye hii nyumba. Wewe ndio mwenye hii nyumba. Hii nyumba ni yako wewe. Akasema ni yangu. Mama. Au ulikuja konyagi. Akasema hapa hii ni nyumba yangu. Nyumba yako wewe. Pesa yake ni baba yake. Hapa hapa. Kumbe nyumba iko na mwenye nayo. Baba yake nyumba yangu inakuwa na mwenye nayo. Baba yake akashangaa. Twende tumuone huyo mwenye nyumba. Katoka nje. Kafika pale.
Mizigo.
Mama, unasema hii nyumba ni yako? Hii ni nyumba yangu kabisa. Na foto njoo hii. Kweli kweli foto
ya nyumba.
Ile nyumba. Sasa wewe inakuwa yako aje? Ule bwana akamwambia mama nieleze kwanza. Ni yako aje? Sio mama kuanza habari. Mtoto wangu yuko Bulaya. Na mtoto wangu wa pili garso yuko hapa Baraka. Balikuwa wanamtumia faranga na dada yake. Na wakati wanatumia faranga na dada yake, hii ndio mafoto, ona foto ya kwanza. Ai kweli foto ya msingi yangu. Foto ya pili elevation de mur, kweli. Njoo hii. Nyumba yangu hii. Foto ya tatu maisha piga sharpa, njoo hii. Foto ya tatu maisha pakala rangi. Njoo hii. Mama, sasa huyu kijana wako anakuambia aseme kiana wangu baba. Anasema hii ndio nyumba alijengea dada yake. Na dada yake ndio ananiambia ni kweli nikale mu nyumba yake. Kwa hiyo ni nyumba yangu. Kaambia mama, bali kukula pesa. Hii ni nyumba yangu mie. Na madokiba zangu Joyce. Na biriki nilikuwa nanunua kwa fulani. Nilikuwa nauza kwa fulani. Nilikuwa nauza kwa fulani. Mama kumaliza kusikia vile na kuanguka chini. Tansui ikapanda. Kuna watu wana roho mbaya. Roho za kuzimu.
Ndio.
Roho za shetani kabisa. Unakula mwenzako pesa alafu unamdanganya kweli. Na wewe hivyo anajiita ni Mkristo. Utakuta anapiga kwaya mbaya sana. Na akianza kuimba huyo mpaka anatoka jasho. Watu mwache kudanganya. Kudanganya ni vibaya. Wewe tena ndio kuimba watu waache kudanganya. Hawa watu wa kwaya wanatuimbia mambo ambayo hawaishi kabisa.
Ndio.
Yeye anaimba mwache uzinzi na yeye peke ni mzinzi. Mule mule mkwa. Yeye ni kondi. Ah, sisemi wewe. Wewe yako iko inaimba wewe. Haleluya.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa, tutangaze Yesu.
Ndio.
Amen.
Amen.
Maisha yetu yafanane maisha ya nani?
Ya Yesu.
Kuongea kwetu kufanane kuongea kwa nani?
Kwa Yesu.
Majibu yetu yafanane majibu ya nani?
Ya Yesu.
Kutembea kwetu kufanane kutembea kwa nani?
Kwa Yesu.
Tukiishi maisha kama hayo, amen, Tutakokota wengine watakuja kubatizwa hapa.
Amen. Ndio.
Maisha yanahubiri kwa sauti kubwa kuliko maneno.
Ndio.
Karama na huduma vinaweza vikakupandisha juu. Si mnajua huduma? Huduma tano katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11. Si ndio zile huduma tano? Mwalimu, mwinjilisti, nabii, mtume, mchungaji. Sawa eh? Na karama ni zile karama tisa katika kitabu cha Wakorintho. Mchungaji unajua hivyo lakini. Na maanisha hivi, karama na huduma zinaweza zikafanya unajulikana sana. Zinakupandisha juu. Fulani ni mhubiri maarufu sana. Fulani ni mhubiri maarufu. Lakini sasa kamba ya kukufunga kule juu ili usishuke, maisha yako.
Ndio.
Mnasikia watoto wa baba?
Baba.
Ufike mahali uhubiri uhubiri mpaka watu wabarikiwe, baadaye tena unafanya uzinzi. Ile mahubiri yako itafanya kazi ndani ya watu?
Hakuna.
Sio watu wasema watoke kule. Mhubiri gani ule ambaye alikamatiwa uzinzi? Haleluya. Je, mnakubali leo kumgeuza maisha yenu?
Ndio.
Waliokuwa na mizozo nyumbani mnakubali leo kwenda kutengeneza?
Ndio.
Wewe ukikataa kwenda kutengeneza unaweza jua kama hata kesho unaweza kufa. Siwatishii, lakini je vous dis la vérité. Unaweza kufa sana sana. Sisi kuna ndugu zetu tulikuwa nao mkanisa. Baada ya wiki moja akafa. Na tukaenda kumzika pale.
Ndio.
Pale kwake tunaenda kesha tunapiga mangoma na tukamzika. Baada ya siku hii na alikuwa vizuri tu anatembea.
Sasa ukifa na utatengeneza mambo yako, utaenda wapi? Utakuwa mgeni wa nani? Na unaishi na majirani zako hamsemeshani, ule sababu ya mpaka wa shamba hamsemeshani na yeye. Sababu ya parcele hamsemeshani na yeye. Sababu ya hiki na kile hamsemeshani. Sababu ya mahabari tu, habari tu.
Habari.
Oh, iko ndio anasema sema mimi ni mchawi, mimi na yeye hatutasemeshana. Sasa kama huko mchawi unakasirikia nini?
Hakuna.
Sasa kama huko mchawi hasira ya nini? Nenda leo ukatengeneze na yeye. Amen. Nataka leo mimi nikirudi nyumbani, nyinyi mkibaki huku, huku iwe ni matengenezo nyumbani. Kila mtu anatafuta mwenzake, mwendee leo. Mwambie ndugu yangu, nataka tuonane. Leo bwana Mungu amenigusa. Na tumeishi siku nyingi mimi na wewe tuko na mzozo mbaya. Nimegundua vitu havina maana. Wewe ndio utamwendea wewe. Hapana kusubiria yako. Biblia inasema mwenzako akikukosea enenda ukamuone. Si ndio hivyo eh?
Kamuone.
Ina maana wewe uliyekosewa ndio utaenda kumuona. Hapana yeye aliyekukosea aje akuone. Wewe ndio utaenda leo. Hapana nikimuona si ndio atajivuna kabisa, ataona sasa vile mie niko
Kwa chini sana.
bora kuona huko wa chini. Lakini tengeneza maisha yako.
Ndio, ndio.
Usiwe na watu moyoni mwako. Usiwe na mizozo na watu. Haitakusaidia chochote. Utagonjwa pressure na ujue pressure inatoka wapi. Sababu kila saa ukimwona yule anafanya, ukimwona anapita pale, oh, wangananga. Amen. Nenda maliza hayo maneno.
Aoma.
Kaeni chini.
Ndio, ndio.
Amen. Kama ni deni ya watu, nenda ukaongee na yeye. Kama utapata hela za kulipa. Madeni, unajua madeni yanapeleka watu kuzimu eh?
Mapema.
Madeni. Uko na madeni ya miaka 100 au yalipaka. Kila siku kuna danganya tu. Bwana, unaona hizo franga, naomba wiki kesho nitakupatia na ulipe. Dawa ya deni ni kuona mwenye deni. Eh bwana, najua unanidai. Nina pesa zako. Naomba unisamee. Ningali natafuta. Nikipata hela nitakulipa. Na yeye kama roho inafanya nini?
Tulia.
Ule bwana na reconnect iko na deni yako. Wewe unaikala utaibika siku moja. Utaibika na kuambia. Sababu kuna siku atakuja kwako. Unamwona, unaingia kuchumba. Unaambia mtoto. Ewa, akifika hapa ule, mumwambie sasa siko. Sawa. Na watoto kisha wanakuwa waaminifu. Mwadeni anafika, papa yenu yuko wapi? Ase papa alikuwa hapa. Sasa ulikuja kule, papa alikuwa hapa. Akakuona.
Akatuambia.
Sasa alikuona, mtoto anakuwa mwaminifu sana. Na mtoto akitoa habari inakuwa hivi. Inanyoroka. Sababu mtoto hajui kudanganya. Sababu ili udanganye inapaswa uzungurushe akili yako irudishe nyuma zaidi ya mara 100. Ndio maana watu wengi wenyewe wanadanganya, wako na riski kubwa ya kugonjwa pressure. Amen.
Amen.
Jambo la pili, mtu ambaye anadanganya sana iko na riski kubwa ya kugonjwa kichaa. Sababu Mungu hakuumba mtu ili adanganye. Sasa ukiwa mtu wa kudanganya danganya, yaani unarudisha sana akili yako nyuma. Oh, walo peromba kwa bichimba na inchimba. Papa alikuwa hapa. Sauli alikuona kule, papa akaingia mnyumba. Sasa papa aliingia mnyumba akaniambia hivi. Aseme wewe ukifika hapa nikwambie wewe, ase papa haiko. Njoo habari ya papa hiyo. Au yapata hivyo.
Ndio, ndio.
Lipa madeni. Na huko mule mchumba huko unasikia.
Ndio, ndio. Acha bongo.
Unapoka mule baba Kaskile, huyo mtoto anasema bongo. Niko hapa baba Kaskile. Niko hapa, anasema bongo huyo mtoto. Acha kudanganya, lipa madeni.
Ndio, ndio.
Hakuna mtu ambaye hana deni. Hata serikali ya Marekani ina madeni.
Ndio.
Lakini sasa lipa madeni. Amen.
Amen.
Unasikia watoto wa baba?
Amen.
Kama ni deni ya kitunguru, wewe ndio ulipe.
Ndio.
Wewe uko na deni ya kitunguru mwaka sasa. Mpaka unajifunza sasa bila anasaulika. Je, mwenye deni yake asaulikake? Na zaidi ya hapo ile deni inabakia kwa kichwa yako mbinguni, mbingu haisaulike. Ukifa ile deni iko na wewe, hata ule mwenye deni asaulike, na hata na wewe usaulike, mbinguni abayasaulika. Sababu baada ya wewe kufa utahukumiwa. Na ile deni nayo utahukumiwa nayo.
Ndio.
Ndio shida hiyo. Sema sina muda, ningewaonyesha shuhuda nyingi za watu ambao walienda kuzimu kwa sababu ya madeni.
Madeni ambayo tena alikuwa yeye hakumbuki. Sema je, ni kweli nilimkopaka ndagala. Je, ilikuwa depuis 2016.
Sababu ya njaa.
Sema haukulipaka. Je, nilikuwa nishasaulika. Sasa vile ni vyako vile. Mbinguni tujue kusaulika. Wende kuzimu. Utalilia nani? Ndio nishakuwa nazo nataka nimulipe. Utarudia duniani umulipe. Lipa madeni. Na kama utakuwa na franga za kulipa, ona mwenye deni, ongea naye.
Naye.
Yaani haya maisha mambo madogo madogo tu mchungaji. Ndio yanatangaza Kristo Yesu.
Ndio.
Mambo madogo madogo.
Madogo madogo.
Vaa vizuri kama Mkristo. Amen.
Amen.
Mkristo anakuwa ananawia tena.
Hapana.
Mkristo wa kuokoka ambaye anaenda mbinguni anaweza kukosoa Yesu?
Hapana.
Kama unanawia, si maana yake unasema walikuumba mbaya.
Ndiyo.
Kwa hiyo unataka kuhesabu mzungu. Amen.
Amen.
Unanawia kanisani kwetu tunakufukuza kumlango, toka pale, wewe ni mjinga tu. Upumbavu mtupu. Hakuna mtu ambaye ana akili zake timamu atabadili rangi ya ngozi. Unapenda nini? Zaidi hapo unakuta ni mama ambaye ameolewa na mume wake alimuoa bado ni mweusi. Mume wako akakuoa. Sasa leo unataka uwe mzungu juu ya nini? Mara mingi ile kunawia nyuma kuko pepo ya umalaya.
Ndio.
Ukiangalia mzuri, kumbe iko na kingine ka bwana nje. Acha kunawia wiki. Amen.
Amen.
Hii injili ni ngumu hii. Hii injili ni ngumu hii.
Ndio.
Sababu hii injili tunakemea hata ile mafia na magarso. Oh, ninakupenda. Unaona nikikuona roho inadunda. Wewe. Nenda nikwambia hivi.
Ndio, ndio.
Amen.
Amina.
Ukija na huo mzaa kanisani tunakufukuza kumlango.
Mapema sana.
Amen.
Ndio, ndio.
Hapa hakuna cha nikikuona roho inadunda. Hapana. Ukitaka kuoa nenda kwa mchungaji wako, fuata utaratibu wa neno. Hakuna mapenzi kanisani kati ya vijana na wavulana. Mnasikia watoto wa baba?
Ndio, ndio.
Na wamama ambao mmeolewa, hakuna ile kuwa mmeti chungu mpaka mafiga tatu. Hakuna, kaa na mume wako. Amen.
Amen.
Na wale ambao mlizaa katoto, unajua katoto sio ka bwana yangu. Hizi ndio njia za kutangaza Yesu. Mnasikia eh? Leo hii tukitoka hapa, uende kwa bwana wako umwambie, bwana yangu niko na watoto tano. Sasa wanawake wanajuaka hayo. Bana yo hapa.
Ndio.
Bana yo mbona watoto tano, huyu wa pili sio wake. Sasa utaharibu ule mtoto, atakuwa mtoto haramu. Ambia ule baba ukweli. Hapa kuko watoto watano. Unaona watano hapa? Napenda nitubu mbele zako. Huyu wa pili, huyu Kaskile huyu. Huyu Kaskile ilikuwaga hivi. Wakati unaendaka uwari. Shia huko tukakosa mboga. Njoo ule rafiki yako kule chini. Sema namjua. Ehe. Njoo akakuya, sio tungefanya hapo. Unisamee tu, mimi huyu ni mtoto wake. Bwana yako atu ndio vile. Luya kana mwana boka. Lakini hatafanya kitu. Na kizuri zaidi umeshasema kweli.
Ndio.
Amen.
Amen.
Na Yesu Kristo ulivyo mzigo eh? Ulikuwa na mwanaume nje ambaye ulikuwa unatembea naye. Leo wewe ndio tubu kwa bwana yako. Basi kembe utabakia.
Utabakia.
Sisi bio bimueleza. Leo nenda ukatubu kwa bwana Umuite.
yako.
Ukristo sio lele mama. Ukristo ni vita ndugu zangu.
Ndio.
Yaani mpaka mtu aokoke ajazwe Roho Mtakatifu aende mbinguni lazima ulitoa jasho. Amen.
Amen.
Ambia bwana yako habari. Mume wangu naomba unisamehe. Nilikuwa na wewe naishi katika nyumba hii, lakini nilikuwa na kampenzi kingine nje. Unisamehe. Atakuuliza. Ale pe. Ale isha sende. Ale buloze. Buloze, buloze huyu buloze mwa Takamata mpanga sema mimi nishatubu dhambi yangu. Mungu alisamehe. Na wewe bwana yangu ufanye nini? Mbele za Mungu unasafisha hivyo hivyo pia na wanaume. Sasa kanisa la Mungu lazima litakaswe. Sababu watu wako makanisani lakini wanajaa vitu vingi sana. Mambo mengi yanajaa katika mioyo ya watu. Watu wanajaa uchafu hali ya juu. Lakini wako kanisani tu. Wanafikiri Mungu atasamehe tu.
Yeah.
Ye, o Mungu alishonobe.
Atasamea samea tu. Lazima ufuate utaratibu, utengeneze. Kanisa la Bwana lazima tumtangaze Yesu.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Injili ni ngumu eh?
Ndio ndio.
Aiwa. Sasa tulifikiri utakuja hapa, utasema bon, naona hii kanisa tutajenga ya kabambi. Ndio obora bibi. Obora la baby. Ati tutajenga ya kabambi. Au Yesu ndo atakujengea. Amen. Lakini hata Mungu akifungua milango haina shida. Ila ce n'est pas ça le but principal. Lengo kubwa sio hiyo. Lengo kubwa ni kwanza wewe uokoke. Amen. Amen. Ulitarajia atakuya nini, mzee wetu atakuya hapa. Mchungaji wetu labda aliwaambia. Aliwaambia hayo. Sasa hiyo injili analeta kabisa huyu bwana. Injili yake hii mbona itafanya watu wanakorogana. Amen. Ndugu zangu, lengo kubwa ni tumuone Yesu tutakapotoka katika dunia hii.
Ndio.
Mnasikia mama zangu? Mnasikia baba zangu?
Ndio.
Tuokoke kikamilifu. Tumpe Yesu maisha yetu. Tumtangaze Yesu katika maisha yetu.
Amen.
Watoto wetu waonyeshe wa Kristo. Nimependa sana mlivyoimba hapa. Wow, watu wameimba wanapiga pendo. Mimi nilikuwa nasema moyoni mwangu, hii mumu la mabibi na hivyo. Bibi mumu kembao byangene, hii mumu la manebo byangene. Huyu bwana alikamata kakitari kake hapa. Ulimba hiyo wanakale kawimbo kako.
Nilijua utatenda.
Ah, ndio maana hata yule yake inaimba. Nilijua utatenda, sikujua ni namna gani. Hivi bwana. Ndio namna nyari atatenda hii. Namna nyari atatenda ndio wewe utubu. Hakuna namna nyingine tofauti ya hii. Namna yenyewe Mungu atatenda ndio hii. Wewe utengeneze maisha. Mungu anaweza niruhusu nije hapa. Kumbuka ni siku nyingi na nahitajika kuja hapa. Walio wapi na wapi wananipigia simu. Nenda kwanza kwa hilo kanisa la huyo pastor. Nenda kwanza ukafike hapo. Nenda kwanza. Unajua tumezungumzia kanisa lenu sehemu nyingi sana. Kwenye vikao vingi sana. Nje ya Kongo. Amen. Tunakutana tunazungumzia huyu bwana huyu. Haleluya. Tunajadili, tunasema huyu mchungaji ni mtumishi wa Mungu kabisa. Mimi nawaambia jamani, ni mtumishi wa Mungu. He is a servant of God. Nimekaa na yeye, I spoke to him, I know him. Na yeye amefika kwangu mara nyingi. Akasema wow, basi pastor ukienda Kongo fika kwenye kanisa lake. Kwa hiyo mimi nikawa na mpango wa kufika hapa na yeye ananiambia bwana njoo bwana njoo, nikamwambia hapana, sijawa tayari. Amen.
Amena.
Lakini sasa leo Mungu ameruhusu nije. Ndio maana kuna yule kijana anachukua hiyo movie. Sababu hiyo movie najua kuna watu wengi ambao nitawatumia. Amen. Amen. Bwana, nimefika kwa kanisa la ule mchungaji, boom, angalia. Na mimi kuna watu watabarikiwa sema wow, ndio hivi eh. Bwana mkamate kwanza na huyu bwana wamuone. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anaweza ruhusu nije hapa kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye Mungu hataki huyo mtu apotee. Mungu kumbe kuna wakati watu tulikuwa na mkutano Malawi. Mtu mmoja akatulipia ndege nini, alifanya gharama ya dola 10,000 toka hapa hadi Malawi. Mungu akatuambia kwamba hapa mmefuata watu wawili tu. Can you imagine? Yaani mtu anaingia kwenye gharama ya dola 10,000 anafikiri ni mkutano, na ulikuwa mkutano mkubwa. Mkubwa, watu wengi, siku 8, mhubiri mimi mwenyewe tu. Mungu akaniambia hapo unafuata watu hawa. Sio hawa wote hawa. Unafuata hapa? Amen. Na hapo wawili alikuwa mama mmoja alikuwa mjamzito alitaka kufa. Wakati naita wagonjwa na yeye akaja pale. Anasema mimi napenda nifie tu hapa kwa madhabahu. Amen. Mungu akaniambia mwambie atazaa vizuri na atazaa mtoto mwanaume na atamuita jina lake Injili. Huyo mama nikamfuata nikamwambia kanisa msikie, huyu mama ana mtoto tumboni na atazaa vizuri na atazaa mtoto mwanaume na atamuita jina lake Gospel, yani Injili. Ole mama akasema mie nitazaa. Nikamwambia mama utazaa, Mungu ndo alisema. Huyu mama alizaa mtoto mwanaume na akamuita jina lake Injili. Na hivyo washakuwa Ulaya. Ananipigia simu anasema baba, nashukuru venye ulitufanyia Malawi. Amen. Watu hawa gharama ya dola 10,000.
Wawili 10,000.
Sasa hii hapa nayo labda anaweza kuwa mtu huyu ambaye Mungu anataka kuhubiri kwangu hapa kumguse na leo aende atengeneze
Mtu mmoja Amen.
ili Mungu apate Watu wamsogelee Yesu. Watu wamjie Yesu. Amen. Lengo kubwa sio madolari. Lengo kubwa sio faranga. Faranga zitakuja baadaye. Okoka kwanza. Hivi wewe hata hizo faranga ukizipewa utaenda nazo wapi? Utaenda nazo wapi? Siko kwa mtu hapa hivi iko Mkristo sababu hayagusa faranga.
Ndio.
Wako hapa basi. Unamwona anakuja kuja hapa sababu hana faranga.
Ndio.
Ndio maana anacheza hapa, utawekia. Hana faranga.
Ndio.
Bwene ibumu inyewe. Lakini akipata tu $10,000.
$10,000.
Kwanza tuache 10,000 iko mingi.
$1,000.
$1,000 tu. Anaweza sema ile kanisa yenu ya mubaya mubaya. Siwezi ingia mwa ile tena mie. Niko na faranga. Abendo lola wono. Awiye kama $1,000 ni faranga za inite kwa wengine.
Za unité.
Inite. Njoo $1,000 inite.
Ndio.
Na hii nawaambia ni kweli, sababu mimi nishapewa inite ya $1,000. Mama mmoja tulikuwa kwenye mkutano mmoja wa Injili Dar es Salaam. Tukahubiri, tukahubiri, tukamaliza. Ule mama akasema, mchungaji, naomba ufike kwangu nyumbani. Akaenda na gari mpaka kwake nyumbani. Kufika kwake, mama anajenga nyumba ya etaje 10. 10. Nikasema abenu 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 abenu. Abenu. Sio kufika kumlango pale, kumlango kulikuwa wa security hawa watu. Si ndio wakaja walinzi kufungua mlango, wakataka waanze kutupitisha vile vitu vyao vya ule mama alisara. Nyinyi msifanye hivyo kwa watumishi wa Mungu. Ondoa hivyo vitu vyenu hapo. Wote wakakimbia. Mama akaja akatupokea kumagoti. Umetula ta ulitula ta ala mwa anuka. Mama tukaenda akatupandisha mu ascenseur, tukaingia mwake boom, akakaja pam pam mpaka kwa etaje ya 10. Akasema watumishi wa Mungu, nimewaita hapa muniambie tu Bwana akubariki. C'est tout ce qu'elle cherche. Tukamwambia piga magoti. Nikamwambia Bwana akubariki. Akasema amina. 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 Akaenda kule akafungua kofe. Amina, mtumishi utanunua inite. Ini elfu ya dolari. Sasa ule anatembea kumagoti, anapana inite ya mile na anaheshimia watumishi wa nani?
$1,000. Wa Mungu.
Na ni Mkristo sana. Sasa obe. Abenue batende oja waya. Amen. Hata macho bomba ibido ya 50 francs ole na deni.
Ndio.
Uko na deni ya bido ya 50 francs ya kubomba. Lakini kutukana watumishi wewe wa kwanza. Kudharau watu, ndugu zangu, tuokoke. Amen. Tutulie, tuokoke, tumjue Yesu. Na ukishaokoka vizuri, mengine yatakuja. Amen. Wacha niishie hapa, hayawezi kuisha. Lakini wacha niishie hapa. Naomba tusimame sote. Asante Yesu.